Kwa mimi mziki sasa hivi ninavyotazama ni hichi kitu ambacho nilikuwa nakiongea mwanzo kwamba ni promo. Mziki sasa hivi sio kipaji. Yaani sasa hivi kipaji hakina dili kabisa, yaani kipaji si lolote chochote.
Naomba nilale.
Ndio maana leo kuna Harmorapa. Msanii wa P-Funk, hebu niambie mwanangu. Lakini naye ni msanii.
P-Funk yule yule alitengeneza madude.
Yule yule Majani ambaye alikuwa anasimama, nakumbuka siku moja kulikuwa na Majani, of course ni mambo ya kwenye, kulikuwa na group, kuna group hapo mimi nipo la Bongo Records, Old Bongo Record. Sasa Sogi Majani akasema na kuna kitu kuhusu huyo dogo Harmorapa. Mimi of course ndio dogo nimekuja kumjua siku ile kakimbia bunduki ya Nape ile. Ndio simjuage. Mpaka hata nyimbo yake hata moja sijuage kaimba nyimbo gani yani sijui.
Ana moja inaitwa Kiboko wa Mabisho.
Lakini kutoka hilo jina nimelisikia, lakini niliposikia jina nikasema hii nyimbo itakuwa sasa jina lenyewe la kizamani sana. Kiboko Bisho Bisho ni nani kwani? Kwa mtu akiwa pasina tu ndo bisho, na mimi nikasema hii sio fresh. Lakini cha ajabu mitandaoni yumo sana yani.
Sana.
Umeona, lakini kazi aliyofanya haimo. Yaani hayumo. Kwa unakuta kwamba ni Sogi akameongea kitu, Majani akasema bana dogo amesaini mkataba sio milioni 100 si. Sogi akasema kivipi? Majani akasema au una jealousy? Sogi akasema ni jealousy ya kitu gani? Mchizi akamwambia una jealousy kwa sababu dogo kasaini milioni 100 na vitu kama hivyo. Akasema mimi nikasema dogo kasaini milioni 100 kwa mchongo gani? Sio unaelewa? Kwa mziki gani? Kwa kazi gani ili iweje? Lakini baadaye nikasema of course kwa mziki wa leo hii inawezekana. Majani akamwambia Sogi, brother, kipindi hiki it's not about message. Ni about nini? Entertainment tu peke yake. Kwa maana yani sasa hivi ni uburudishaji tu.
Uburudishaji.
Kwa sababu bwana Sogi usilete habari zenu za message. Mimi kipindi kama miezi miwili nyuma mimi nilikuwa nimesharudisha akili kwa sababu ngoja niende studio nikafanya kazi nyingine. Sasa nishaona kweli muziki kweli unayumba sasa hivi. Haujasimama sehemu moja. Yaani umerudi nyuma. Kwa nikasema ngoja nikafanya kitu fulani na nyimbo yangu Jicho la Kisasi. Nimeandika vitu vingi sana ndani. Lakini baada ya Majani kumjibu Sogi vile kwamba oya, achana na mambo hayo bwana, kipindi hiki mambo ya message hayana mpango bwana. Sasa hivi mambo ni business tu. Nikafa moyo. Nikasema sawa, ndo wadau wakubwa. Ina maana kweli mpaka hivi leo ina maana Majani mwenyewe
Ambao unategemea angekaa studio labda akaumiza kichwa kwa ajili ya kazi yako ile.
akasema Afande kaja hivi sasa hivi hii message kubwa, hebu ngoja niumize kichwa tufanye kitu kizuri kama inavyotakiwa kifanye. Lakini kumbe yeye hayupo kwenye akili hiyo tena. Yeye anaamini kwamba muziki sasa hivi sio message.
Ila afande, naona kwamba upo kwenye mitandao na kuona Instagram uko active. Kati ya wasanii wa zamani ambao wako active mitandaoni ni wewe, licha ya kwamba uko nje ya ule mji tunaojua kwamba ni Dar es Salaam, ambao ndio wenye pilika pilika nyingi. Unaona kwamba ukiposti kitu cha kijinga ndio watu wana likes zinakuwa nyingi. Na sasa hivi ni biashara, muziki ni biashara. Kuna lawama zozote unazo kuhusiana na hilo?
Hiyo unajua ni kujidanganya, kwa sababu kufanya ujinga sio ndio biashara bwana. Viko vitu vingi vya maana na vinafanya biashara. Kwa mfano nikupe kitu kimoja. Nay kaja na nyimbo yake hii Wapo. Unaweza kuona ni mashairi ya kawaida kabisa. Kabisa kabisa. Zamani mashairi kama yale zaidi ya yale waliimba kina Mr. Two, Sugu kipindi cha mikononi mwa polisi, waliimba kina Professor J nyimbo za kila aina. Sisi tumeimba message, lakini baadaye watu wakaanza kujidanganya kwamba muziki sio message bali ni biashara tu. Kwa ujinga ukachukua nafasi, lakini ukweli ni kwamba ni huko kwenye jamii bado watu wanaamini katika muziki wa message. Kwa sasa muziki wa hip hop. Umeona? Matokeo yake imetokea nini? Nay labda aliona hii game kweli haieleweki, sababu hip hop kazi yake ni kusemea mambo mengi kwenye jamii. Umeona? Yeye mdogo akaona da, mbona kama sasa hivi watu hawaongei kwa sababu watu wanaogopa, watu sina nini, akaitumia akaitendea haki hip hop labda niseme. Akaimba mambo ambayo anaweza kuona ni ya kawaida kabisa mtaani yapo. Umeona? Lakini lazima uwe na akili ya kuyafikiria yale mambo na kuwafikiria wengine. Katoa nyimbo yake ile pale, dakika moja tu imekuwa ndo story ya nchi. Umeona ile kitu kizuri. Kwa hiyo nyimbo ya Nay imeshika sio kwa sababu labda kajirembesha, unajua, au kataka si biashara. Aliamua kuzungumza ukweli, kusema kile ambacho kipo. Kwa hiyo ina maana mpaka pale ameliteka soko kupitia message, sio ujinga ule. Sasa ukisema kama eti ujinga na unauza kuliko ukweli, basi Nay nyimbo yake isingesikilizwa.